Kanisa Katoliki la Nnewi katika jimbo la Anambra limeingia kwenye majonzi kufuatia mauaji ya kikatili ya padri wake, Padri Tobias Okonkwo, aliyeuawa na watu wasiojulikana. Kanisa mnamo Ijumaa limetangaza mauaji ya kikatili ya Padri Okonkwo, kasisi aliyejitolea na mfamasia ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi huko Ihiala siku ya Disemba 26. Habari hizo za kusikitisha zilikuja wiki mbili tu baada ya kutekwa nyara kwa askofu mkuu mstaafu wa Anglikana mwenye umri wa miaka 75, Mchungaji Godwin Okpala wa Dayosisi ya Nnewi ambaye bado hajulikani aliko. Kansela wa Dayosisi ya Nnewi, Padri Raphael Ezegui, katika taarifa yake alisema kuwa Padri Tobias aliuawa kati ya saa 1 na saa 2 usiku kando ya barabara ya Onitsha Owerri Expressway. Alitaja tukio hilo kuwa ni hasara kubwa, lakini alionyesha imani katika faraja ya Mungu. Padri Tobias alizaliwa mnamo Agosti 11 mwaka wa 1984. Alitawazwa kuwa padri tarehe 11 Julai mwaka wa 2015. Kabla ya kifo chake, alikuwa akihudumu kama meneja wa shule za uuguzi, ukunga na maabara za matibabu katika hospitali ya Our Lady of Lourdes Ihiala. Jimbo Katoliki la Nnewi limewataka waamini kusali na misa takatifu kwa ajili ya mapumziko ya milele ya Padri Tobias na kuifariji familia yake iliyofiwa. Pia vile vile, Padri Raphael Ezegui ametuma mshtuko kwa jamii nzima, huku akitoa wito kwa mamlaka kuchunguza tukio hilo na kuwafikisha wahusika kwenye vyombo vya sheria. Jumuiya ya Wakatoliki inaomboleza kifo cha padri wao, kufarijiwa na maneno ya Padri Ezegui aliyesema mahali ambapo huzuni huongezeka, faraja za kimungu huongezeka hata zaidi.
Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.